Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255 na hii ni Fuse Go. Na hii issue ilikuwa nilishaiongelea kipindi cha nyuma kwamba baada ya grain deal kucollapse, ngano ilikuwa inapitia kwenye Black Sea, lakini kwa vile haipiti tena pale, Ukraine akawa anataka apitishie ngano zake kupitia kwa njia ya majirani zake ambao mojawapo ni Poland. Sasa wale wakakataa kwa sababu na wao wenyewe wanafanya biashara. Ikiingia ngano ya Ukraine inauzwa kwa bei rahisi, kwa hiyo inawaharibia soko lao. Sasa kilichotokea ni kwamba Ukraine ameenda kuwashtaki Poland na nchi zingine tatu, na amezishtaki EU kwa sababu sheria ya EU, nchi moja hairuhusiwi kufanya maamuzi peke yake ya kibiashara mpaka umoja wa EU utoe maamuzi hayo. So kilichotokea ni kwamba Poland imetangaza rasmi kwamba kuanzia sasa hivi hatuipi msaada wala support Ukraine wa kijeshi. Kwa hiyo silaha, nilishakwambia kwamba wapiganaji wengi ambao wako Ukraine sasa hivi ni wa Poland, na hakuna nchi ambayo imechangia wapiganaji wengi Ukraine kama Poland. Wazungu wanasema House of Cards, ila mimi ningependa kusema jumba la barafu linayeyuka. Hivi vita watu washavichoka, vinawaumiza watu wengi ambao hawahusiki. Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine nyingi za Ulaya zinaumia, na actually Ulaya wanaumia zaidi kushinda Marekani. Anafaidika ni Marekani kwa sababu ya silaha anazoziuza. Zile silaha zinakuja bure, lakini sio bure, kwa sababu wale defense contractors mwisho wa siku wanauza silaha, wanalipwa na Pentagon. So at the end of the day, jumba la barafu linayeyuka. Hii ni ripoti ambayo nimeitoa Fuse Go. Kama ambavyo mnafahamu, Fuse Go huwa ni kwa ajili ya breaking news, lakini soon nitaingia kwa undani kabisa, alafu nitakuchimbieni, nitaingia chimbuko ya huu mzozo mpaka hapa tulipofikia. Na somo la muhimu kujifunza hapa ni kwamba hata hizi nchi ambao walikuwa wanaisupport kindakindaki Ukraine, inapokuja maslahi ya nchi zao wanaweka nchi zao mbele. Na hili ni somo ambalo natakiwa tujifunze sisi viongozi wa Afrika. Inapokuja swala la maslahi yetu, inabidi sisi tuweke mbele bila kuogopa yoyote, bila kumsikiliza yoyote. Na ndio vitu kama hivyo, sisi tumekatazwa, nchi za Afrika nyingi zimekatazwa zisinunue mafuta kwa Urusi, wakati Mrusi anauza bei ya kutupa kabisa. Na hao hao wanaotukataza sisi tusinunue mafuta kwa Urusi, hao hao wananunua mafuta kwa Urusi. Ndio maana wanasema double standard au unafiki. Hizo hizo nchi zinazotukataza tusinunue mafuta kwa Mrusi ndo hizo hizo nchi ambazo zinanunua mafuta kwa Mrusi, na ndo hizo hizo nchi ambazo hazijamwekea Mrusi vikwazo kwenye nishati ya nyuklia kwa sababu wanahitaji kwa ajili ya maslahi ya nchi yao. Waafrika tunabidi tuamke. Wale ambao wameangalia makala yangu yaliyopita ya mkutano wa Putin na Kim Jong Un, niliweka clip ya Mandela na jinsi alivyokuwa na uimara na msimamo thabiti, ambao wameona wameelewa, ambao hawajaona nendeni mkaangalia mtanielewa. Leo hii nchi za Afrika zingeweza kununua mafuta kwa Mrusi, tungeweza kupata kwa bei nzuri na uchumi wetu ungekuwa katika mazingira na raia wangepata wepesi kutokana na kwamba bei ya nishati au bei ya mafuta ingeshuka. Mafuta ni kitu ambacho, au nishati ni kitu ambacho kikipanda kila kitu kinapanda bei, na kikishuka vitu vingine vyote vinashuka bei. So at the end of the day, somo hapa tujifunze kwamba kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko vitu vingine vyote. Nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Comment, unasikiliza kutoka wapi? Nini maoni yako? And as usual, kama vile ambavyo mimi sichoki kutoa content, kutoa elimu kwa ajili ya wana Fuse, na nyinyi msichoke kusupport. Namba hii hapo. One love.